Ngoma hii ambayo mmeicheza hapa inamaanisha nini au inatoa elimu gani kuhusiana na tatizo lililopo Misungwi?
Hii ngoma tunayocheza hivi, walio wengi wanasema kwamba na mimi nijiunge tunaanza kucheza ngoma hii ili ukatili utakwisha, sababu kama atatoka hapa amechoka, anafikiria kwamba hawa wametushindwa kwa namna gani, ataanza namna ya kwamba na mimi itakapotokea kama hii niwe wa kwanza wa pili. Ndiyo tunavyotaka tuwe kama mashindano. Kwa hiyo sasa mtu hatakuwa na mawazo mengine tofauti, atakuwa na mawazo ya kujenga na kuburudika na wenzake.
Labda ni kwa nini mmeamua kutumia ngoma za asili haswa kwa jamii ya watu wa Misungwi?
Tumeamua kufanya hivyo sababu ya kwamba sisi katika asili ya zamani wababu zetu walikuwa wanafanya hizi ngoma na zilikuwa zinatulia kabisa, hakuna hata mtu wa kumtafuta mwenzake. Walikuwa wanatoa kwenye michezo, wanalala, wakati mwingine anaamka tu anafanya tu bana, jamani twende kwenye mchezo wetu. Hakuna mawazo mengine ya kumtafuta mtu au hasira, hamna. Ndio maana tunaona kwamba labda tuanzishe hizi ngoma za zamani za baba zetu.
Na kwa upande wa vijana sasa ambao ndio waathirika wakubwa haswa watoto wa kike, kwa kupitia ngoma hizi labda mnawashirikisha vipi na wenyewe kushiriki kwenye hizo ngoma na kujifunza zile mila na desturi za watu wa Misungwi na kuachana na vitendo hivyo vya unyanyasaji na upataji wa mimba wakiwa na umri mdogo?
Tunawashauri sana sana kama vijana. Vijana sisi ambao tulikuwa tunatongoza wanawake ambao wameshafikia umri wa kwamba huyu ameshakuwa amefikia kuolewa mtu pale kwenye mji. Lakini upande wa shule na nini tulikuwa tunaheshimu mamlaka ya serikali pamoja, tulikuwa na nidhamu. Kwa sasa hivi watoto wanaona kwamba wanafunzi wanapokusanyika pale wanaona kwamba hao wamekuja tu kama watu wamejileta, wanatafuta pale. Tunamwambia kwamba acheni hivyo, sababu hizi ngoma tunapopiga hizi baadaye kama mtu ambaye alikuwa anataka kuingia kwenye kundi hili, yeye tutamshawishi tu kwamba acha mambo hayo. Mambo ya shule tunawasaidia sana wale wanaoweka mimba sana sana. Tunadili na wale kama mtu mwenye mji, kama kuna mtoto wake ambayo haeleweki sana, tunamshauri kwanza mzazi, baadaye tunakaa kama sisi wazee na au kikundi kile cha ngoma kwamba wewe acha hii tabia hii. Unaona mtoto wako amekuwa kuzagaazagaa, ndio tunachokifanya.
Labda kwa kutumia ngoma hizi za asili imesaidia vipi kupunguza mimba za utotoni kwa wakazi wa wilaya ya Misungwi pamoja na ule unyanyasaji pamoja na mauaji ya wazee na vikongwe?
Naweza nikasema tu kwamba katika kata hii ya yetu hii naweza nikajivunia, sababu mimi tumejaribu kuwakemea sana, tumejaribu kuinuka kila sehemu tunakwenda tunawaambia, imepungua sana, na tuseme kwamba kama itaenda hivi itakoma kabisa. Sasa hivi hakuna hilo linalotokea, labda sasa kwa kuwa ni namna nyingine, maeneo mengine labda yako hivyo, lakini kama hii kata ya Nhunduru hii, hata ukiuliza kabisa kwamba wapi matukio hapa, tumejipanga vizuri mno kushambuliana na tatizo kama hili la wanaoweka mimba na wajasiri tu wanapiga wanawake wako, wanasambaza mji. Tumejipanga vizuri sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.